Huku shughuli ya kuwasajili wanafunzi wa kidato cha kwanza ikiingia siku ya pili, kaunti ya Mombasa inatarajiwa kuafikia usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa asilimia 78, huku kaunti hiyo ikisema hili litasaidia kaunti hiyo kutimiza usajili wa asilimia 100 kwa urahisi. Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Mombasa Peter Magiri amesema kufikia Jumatatu ijayo kaunti ya Mombasa itaanza shughuli ya kuwasaka wanafunzi ambao hawatakuwa wamejiunga na shule za upili.
Usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza katika kaunti ya Mombasa inatarajiwa kufikia asilimia 78 ifikapo Ijumaa wiki hii. Hii ni kulingana na mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Mombasa Peter Magiri, ambaye alisema shughuli ya usajili wa wanafunzi hao ilianza vyema na inaendelea sambamba na walivyotarajia. Magiri aliongeza kwamba idadi kubwa ya wanafunzi wanaojiunga na shule za upili ni sababu ya ufadhili wa elimu kutoka kwa taasisi mbalimbali za kifedha na mashirika mengine. Takriban wanafunzi 12,000 walifanya mtihani wa KCPE katika kaunti ya Mombasa.
So we have every reason to believe that our form ones are going to report, because after that we will now engage in mop up, because hii ni serikali wito wake ni lazima kila mtoto aende skuli 100% transition. So wale watakuwa wameripoti by 13th ndio tutashikana sasa na national government ngao, starting from the assistant chief, assistant commissioners, deputy commissioners, tunaenda mop up. Tukiingia shule kama hii ya Mbaraki, tunamuuliza watoto wale walifanya mtihani hapa na wako wapi, because ni responsibility pia ya mwalimu mkuu wa primary ajue na afuatilie watoto wake wako wapi.
Magiri pia aliongeza kuwa changamoto katika kaunti hii ni kwamba shule za upili 53 za umma zina uwezo wa kuwasajili wanafunzi 8,000 pekee, huku akiongeza kwamba ni shule mbili pekee za mabweni ambazo ni shule ya upili ya Shimo la Tewa ya wavulana na shule ya wasichana Mama Ngina.
40% yao hawangekuwa accommodated kwa mashule yetu ya Mombasa capacity. Kwa hivyo utapata wengi wamepata mashule ya nje ya Mombasa na sasa mashule ya ile ya marasi ama boarding schools. So mpaka sasa hata kama wengi wamekuja, wengine wamekuja kusema wabadilishiwe huko wanaenda ni mbali, wale kule wanaenda ni kuna Malindi, kuna hiyo yote. Lakini uzuri ni kwamba wale wafadhili, kwa sababu wengi wamehimiza ya kwamba wanataka kufadhili watoto ambao wanaenda shule za marasi, wamewaambia wanawafadhili kwa mashule yale wameitwa.
Wazazi na walezi waliokuwa wakiwapeleka wanafunzi shuleni katika shughuli ya usajili wa shule ya upili wamelilia hali ngumu ya maisha ambayo wanasema ni kizingiti kwao kuweza kununua vifaa vinavyohitajika shuleni. Wengi wao ambao wanafunzi wao waliitwa katika shule za bweni walilazimika kuwapeleka watoto wao katika shule za kutwa na za umma. Saumu Awadh ambaye ni mmoja wa wazazi katika shule ya upili ya Changamwe alieleza jinsi hali ya kiuchumi imeathiri uwezo wao kuwatafutia wana wao karo na vifaa vya shule. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Faith Waithaka amedokeza kwamba wamefanya makubaliano na wazazi ya jinsi wataweza kufanya malipo ya karo.
Wanafunzi wengi sana wameleta school fees nusu, ambao kwa supposed lipe 7,000. Lakini nashukuru mimi niliposimamia kama mama mtaa nikamwambia sasa maisha magumu. Hawa watoto mkiwarudisha nyumbani itakuwa mbaya kwa wazazi. Wazazi wengine ni watoto wengine ni orphans. Kama sasa mimi ni guardian nasimamia tu mtoto mwenyewe pia ni orphan. Sasa hatuelewe kitu, tunawaomba tuelewane, mwalimu atuelewe na sisi wazazi tutang'ang'ana, tutahustle watoto wasome, school fees tutalipa.
Shule ya upili ya Changamwe inatarajiwa kuwasajili wanafunzi 270. Mabweni yake pia yana uwezo wa kuwabeba wanafunzi 170.
Wetu huwa wakifika hatuwaitishi vitu mingi. Mwanzo niseme tunatarajia wanafunzi kama 300 hivi. So far tumechukua wanafunzi kama 45. Kuna wale mnaona wanagojea kama hiyo namba tu. Ikifikia jioni tunatarajia tuwe tumefikisha wanafunzi kama 100. Wanafunzi wetu wakija ni zile vitu dogo dogo kama Biblia, Quran, dictionary, kamusi, kalamu yake ya kuandikia na geometrical set. Hizo ndio tunaitisha.
Pesa tunaitisha ile tu ya chakula na tuna understand wazazi wetu ni wanyonge. Kwa hivyo sisi hatusemi akija alipe hiyo pesa yote kwa wakati mmoja. Kuna yule mzazi pengine mwanabiashara anauza mahamri yake jioni anapata 100. Huwa tunawa encourage anaweka hata kama hiyo 100 ni jioni. Alafu ikifika kama wiki akiweza kuleta hiyo 500, ukiangalia akileta kila wiki 500 kwa mwezi analipa 2000.
We are admitting Form 1s today. So far we have admitted about 150 and they are still coming. We are supposed to admit 288 girls. Yeah, we have several of them that are sponsored. Some sponsors have not yet paid, but they've given us commitment letters that they are going to pay, like those that are going to be paid for by the banks, some county governments, and none has so far complained.
Mkurugenzi wa elimu kaunti ya Mombasa Peter Magiri amehimiza kuwa na maelewano kati ya shule na wazazi kwa njia ambayo wataweza kulipia wana wao karo, huku akidokeza kwamba hakuna mwanafunzi anayestahili kufukuzwa sababu ya kukosa karo au hata sare. Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Mama Ngina Omar Mwanahamisi kwa upande wake amesema kuwa siku ya kwanza waliwasajili wanafunzi 150 na wanalenga kuwasajili wanafunzi 180. Samson Jura, Runinga.